Madrasa, nimesoma na nikapata degree, si mchongo. Leo mada ya leo ni nzuri sana, na katika mada ya leo tunauliza ipi dini ya haki ya manabii na mitume. Lakini mwalimu wa Kiislamu aliyesimama hapa alisema ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Hakutosheka hadi akavuka mipaka akasema hata Yesu alikuwa ni Muislamu. Nikashangaa, Yesu na Uislamu wapi na wapi? Sasa mimi leo, maana katika Qur'ani kuna sura nzima majini wamekubali, wamesilimu nini 72:14 Qur'ani kwanza. Hii ni majini, kuna aya majini wamesilimu.
Inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Ndio huyo ni wa kwanza. Majini zinasema ukianzia aya ya kwanza majini walisilimu. Kuna aya ya pili ama kuna hadithi shetani kasilimu, asili ya majini, ukurasa wa 20. Kisha nijenge swali.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Sasa hadithi inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
hawakufanikiwa kufanya jitihada
hawakufanikiwa kufanya jitihada
za kumwezesha shetani na wanawe
za kumwezesha shetani na wanawe
kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu
kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu.
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Kumbe hivi tunavyoongea shetani ni nani?
Muislamu.
Sasa mimi ninajenga swali yangu, maana nimepata hadithi shetani ni Muislamu, nimepata aya katika Qur'ani majini ni Waislamu. Sasa ili nikubali ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, kunayo aya katika Qur'ani Yesu kasilimu. Kunayo aya katika Qur'ani Yesu kasilimu.
Watoe leo
Maana kunayo majini wamesilimu. Wakristo kumbukeni, walisema Yesu ni Muislamu, lakini hawajawaambia hata shetani ni Muislamu. Kujeni kwa Uislamu, maana hata shetani ni Muislamu.
hata majini.
Wakristo wangapi wapenda kwa dini ya shetani? Wakristo wangapi wanataka waende abudu na shetani? Si mnaona? Kumbe mnasilimisha watu, maana mnasema uongo, hata Yesu ni Muislamu. Tuambieni hata shetani na majini ni Waislamu. Muangalie kama Uislamu itabaki duka bila biashara. Unaniambia sijakutolesha shahada Adam. Hii inaitwa kizazi kipya almaarufu funga misikiti. Je, kunayo andiko Yesu kasilimu?
Aya, nafikiri swali liko wazi, limeulizwa katika upande wa nini wa Ukristo. Ni kwamba ili mwenyekiti mwenza mkaribisha mwalimu, nataka uelewe vizuri ya kwamba imetolewa katika kitabu ya hadithi ya kwamba shetani ni nini? Ni Muislamu. Kwa hivyo swali ambalo linaulizwa hapa ni kwamba je, kuna andiko katika Qur'ani ya kwamba Yesu pia kasilimu? Manake shetani pamoja na majini tayari wako huko huko katika Uislamu. Je, Yesu pia kasilimu naye akawajoin? Nafikiri ndio swali. Kwa hivyo tunamkaribisha mwalimu wa Kiislamu taratibu atujibu swali hili. Mwenyekiti mwenza, kama una neno kabla hajapanda, asante.
Asante sana, mi nacheka tu, unaona raha tu kwa vile unajaribu kuingiza, lakini wanakubali tu, wale wanakubali, lakini wanakubali kitu hawaelewi, kwa sababu hata ibilisi na shetani hamjui kama ni vitu tofauti, maskini, lakini wanakubali tu. Lakini haina shida, mtaelewa tu, kwa sababu walimu tuko hapa, tutawafundisha mpaka mtaelewa. We hata kama ni hey ikiingia kwa roho yako itoki, kama ni B ikiingia itoki. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda. Reverend Sasaka alikuwa reverend mkubwa huyu, sione hivi ati mnasema oh, sisi tulikuwa ndio. Hata ukawa Muislamu ukatoka ukaenda ukawa Mkristo ukawa Budha ukawa Rirama, hiyo ni hoja yako hiyo, si neno. Karibu Sasaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume kwa watu wote, Habibul Mustafa Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nimekaa hapa kwa muda, lakini nashangaa kwanza, Mkikuyu anakuja kuwafunza watu Kiswahili Mombasa, ni kitu ambaye kiingii kwa akili. Lugha hajui, huyu ndada Kiswahili hajui. Kwa nini? Aya ambazo naomba nikingwe mimi mwenyewe, naomba nirudi kwa wenyekiti jamani. Mwalimu wao akiongea mpige kelele, mbona nikiongea napiga kelele? Ndio nimeanza hivyo. Naomba nikingwe, naomba nikingwe. Hamna bahati, nimefika kutoka Nairobi.
Sawa, asante mwalimu kidogo eh?
Wewe subirini,
Unajua vile watu wamereact kwa sababu unasema hajui Kiswahili ili hali ngoja kwa tafadhali mwalimu, kuwa mpole tafadhali, kuwa mpole tafadhali.
hajui lugha na niko na ushahidi.
Ndugu zangu Waislamu na Wakristo, tunaomba utulivu, na pia mwalimu usichochee katika maneno yako. Wajua kwa sababu gani? Manake ngoja, hatumii Kijerumani huyu mwalimu, hatumii Kijerumani, anatumia Kiswahili communicate.
Rekebisha umma kwanza.
Sasa ukisema hajui Kiswahili, wajua mpaka sasa utoe sababu.
Haya, nipe nafasi basi.
Kwa hivyo utaratibu na si kwa hasira tafadhali.
Haya, kaa chini. Kumbe hata hakuna chochote.
Haya,
Wewe unatetea Ukristo tu, hauna haki kama mwenyekiti. Kaa huko wewe.
sasa unanisomea pia.
Mwenyekiti najua ni kuweka mambo neutral, lakini ukinisomea mimi alafu na kunarudi kwa Wakristo, sio mwenyekiti huo.
Haya, sawa,
Sisi ni walimu ambaye tunajielewa.
samahani kama nimekukosea.
Haya, kidogo narudia tena. Kwa nini seme hajui lugha? Ametoa kitabu cha Yuda 1:4, ameifasiri makosa, ndio nikasema Kiswahili hajui. Rudia haya. Wewe namna gani? Kama mwenyekiti simama neutral. Usikae kwa Wakristo, twende.
Yuda 1:4 inasema
4. Neno kafiri ameifasiri makosa. Mkikuyu kutoka Murang'a hapo mkikuyu Kiswahili hapa. Wewe vipi wewe? Twende wewe.
Yuda,
Twende mwalimu wangu muda.
nijificha Yuda hii. Yuda 1 hii hapa nimeiona.
1:4. Ukidungwa na mwiba hapo usitolee huku karibu. Mahali umedunga dunga hapo hapo. Twende. Naam.
Inasema hivi Yuda 1:4,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri jamani.
kwa maana kuna watu wamejiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Asante. Asante. Wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao makafiri.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Na yaani ili uwe kafiri ni mpaka umkane Mola ayuko peke yake. Swali, kati ya Waislamu na Wakristo watu gani wanasema Mungu ni mmoja? Sio wanasema Mungu ni wawili. Wakristo wanasema Mungu ni watatu. Wewe unaingiaje hapo?
Ni watatu: Mungu Baba,
Kiswahili jifunze kwanza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Au ni mmoja huyo?
Nao ni watatu hao.
Acheni mambo yenu. Makafiri wanamkana Mungu aliye peke yake. Hiyo ndio sifa yao. Maliza aya.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hey. Sasa ukimkana Yesu na ukane Mungu yuko peke yake unakuwa ni kafiri. Je, sisi Waislamu tunamkana Mungu? La. Tunamkana Yesu? La. Quran sura ya 3 yake ni 45. Wewe vipi wewe? Usilete fasiri yako ya kanisa hapa mbele ya Waislamu.
Sura ya 3
Wewe waambie unajua Wakristo wanapenda miujiza, uongo uongo, wanarukaruka. Sisi Waislamu tuko na akili, tunaangalia sana.
hapa hakuna nyimbo hapa.
Twende.
Inasema 3:50
Hey. Yaani Mkristo kumwambia Yesu ni Mungu, ndio. Kesho Yesu mwana wa Mungu, ndio. Kesho kutwa ni mtume, ndio. Tumia akili, mbona kila siku ana change kama disco light? Twende wewe.
5
3:45 mwalimu wangu be careful.
3:45 inasema 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Dakika ni 5. Naam. Ndio. Aha. Naam. Ndio. Aha. Maliza.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Hey. Yesu huyo ndio.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Angalia Qur'ani na msifu. Kwa hivyo ukimtaja Yesu tunajua Yesu kuliko nyinyi wa Kristo. Nyinyi hamjui Yesu, Yesu mnamjua ametoka Amerika kwa wazungu, sio huyo aliyozaliwa na Mariamu. Mshindwe katika jina langu. Naenda kwa point sasa.
Ataelewa tu.
Naenda kwa point sasa. Kijana anauliza nionyeshwe mahali Yesu akawa Muislamu. Jamani, nilikuwa Muislamu katika manabii, si kwa dini fulani mpaka dini fulani. Kusilimu kuna maana zaidi ya moja. Kwa mfano, Quran sura ya 3 aya yake ya 113.
Sura ya 3 113 inasema
Yesu hakuwa Mkristo ndio awe Muislamu, la amezaliwa na ndio unakuta angalia hata picha Wakristo akichora mama yake Yesu hajawahi tembea kichwa wazi.
Wanawekanga na mtandio. Mbona nyinyi mvae namna hiyo? Kuonyesha kwamba mamake ni Muislamu. Je, mtoto Waislamu takbir.
Wamevaa kidogo. Allahu akbar.
Yaani Wakristo kichora mamake Yesu amevaa mavazi marefu, hajawahi vaa miniskirt ama trouser. Mnadhihirisha kwamba mamake alikuwa ni Muislamu. Je, mtoto wake alikuwa ni nani? Sasa alikuwa ni Muislamu.
Yesu mwenyewe kavaa kanzu na ndevu kama zako.
Na akona ndevu kama zangu. Wao wananyoa kama mapolisi.
Takbir.
Twende wewe.
Inasema nashikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane.
Na ehe. Na Quran sura ya 3 ya 113.
113.
Hey.
Inasema hivi, wao waliopewa kitabu si sawa, si wote sawa.
Na hey. Si wote ndio.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ehe. Twende. Temeruka. Na ndio. Hey. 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 Hiyo ni maana moja ya kusilimu. Ya pili ni kutoka dini fulani mpaka dini nyingine. Wewe namna gani? Yesu hakuwa Mkristo ndio awe Muislamu. Manabii wote wamezaliwa na Mungu amewaongoza katika dini ya Uislamu. Naona chama na simama na muda wangu bado.
Jamani, hataki kuchelewa hata sekunde.
Wewe mpaka msomaji amesimama na time. Nimedunga mahali sivyo. Nyinyi mko na bahati mmeingia kuchelewa nyinyi.
Haya, zimeisha.